She has a beautiful story, by the way. Okay. Labda tu ungeweza kutuelezea story yako ni gani, Diana, kwa mimi na maanake najua kidogo, kwa msikilizaji ambaye anawasha redio sasa hivi angependa kujua zaidi. What's your story?
My story is nilikuwa nimelemewa na madawa za kulevya na nilikuwa ni wakati nilikuwa nimelemewa na madawa za kulevya na niliweza kutoka.
Okay.
Ya.
Off air you were telling me ulianza mambo tofauti ukiwa na umri mdogo sana, at 14 years. Ilikuwaje na wazazi wako walikuwa wapi? What happened ukiwa miaka 14?
Nilitoroka home nikiwa na 14 years.
Why?
I felt that nilikuwa naona ni kama madhangu anipendi, alikuwa ananichapanga ile sana, like nikifanya makosa alikuwa ananichapa sana, so
Lakini mtoto lazima achapwe.
of course yes, lazima mtoto adhibiwe, lakini mi nilikuwa naona ni kama yani because kwetu tuko vijana watano, tuko watoto watano, so mi nilikuwa naona ni kama mimi amenionea sana, kwa maana wale wengine wako wanatreatiwa hivyo.
Wewe mtoto wangapi?
Mi ni mtoto wa tatu, msichana peke yake.
Okay. So ulikuwa unaona mama kidogo hakupendi.
Na nilikuwa nafikiria kwamba hanipendi.
Okay. Okay. So ukiwa na miaka 14 ukatoroka ukaenda wapi?
Nikaenda mtaa inaitwa Huruma, sasa nikaingia ya mjini Huruma hapa John Saga.
Hapa mjini Nairobi. Okay. Ehe.
Sasa nikaanza kuishi na mabeste, mabeste wakaanza kunifundisha kwanza kwenda reggae.
Mamako hakutafuti saa hizo?
Mamangu alikuwa ananitafuta mpaka na mapolisi, lakini tulikuwa tunajua kuwahepa, kila mtu alikuwa ana watch my back, alikuwa ananiambia amepita hivi, so nilikuwa very careful.
Okay. Okay. Unasema reggaeton.
Yeah.
Mkaanza kwenda kwa mareggae na malidim. Ehe. So mabeste zako kakufundisha kwa kula. Ehe.
So tukaanza kwenda reggae, alafu ikafika mahali sasa, unajua ile reggae lazima pia ukuwe na ile kujifinance kiasi, yani ukiingia reggae si tunaenda kuzubaa tu juu kuna drinks zinauzwa nini.
Yes.
So mabeste wangu wakanifundisha, tukaamua kwenda club fulani ilikuwa inaitwa Egesa huko Umoja One.
Okay. Au mabeste zako ni watu sawia na umri wako, walikuwa ni wakubwa wako?
At that time kulikuwa na wale walikuwa wakubwa na kuna wale walikuwa wadogo, so I think I was the youngest at that time, yes.
So Egesa ndio nyinyi hao.
So tukaanza kwenda Egesa. At this time, at the age of 14, nimepata ball, my first boyfriend nimemeet
Ulipata ball uko nyumbani ama kama usaidia ukishatoroka?
nikiwa home, nikiwa home.
Okay. Mama alikuwa amejua?
Yeah, mama alikuwa, I think alijua ile tu ile mzazi kusense huyu kuna shida, but also mi nilikuwa natafuta venye naweza toka juu nilikuwa naogopa.
Okay. So ulianza kufanya mapenzi ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa tuna boyfriend huo mmoja ambaye alikuwa nilikuwa natafuta mtu away mali mtu ambaye anaweza ni house na nisikue kwetu.
Huyu boyfriend alikuwa ni mtu amekushinda umri?
Alikuwa ni mtu mzima, alikuwa ni makanga.
Oh, okay.
Yeah.
Ulipata wapi na makanga?
Nilikuwa kwa stage tu.
Okay. No, unajua nazungumzia hivi maanake kuna wamama wanasikiza kipindi sasa hivi. Na hii ni maisha yako ya kitambo ilifanyika. Sasa hivi msimu huu sijui kama umeweza kuona kuna teenage pregnancies nyingi zaidi. So when you're saying it, au tuko hapa tucheke kwa story yako, tuko hapa pia kujifunza mengi zaidi. Mimi mwenyewe my daughter just turned 13, okay? So nataka kujua, you are a 14 year old, mamako of course amekuchunga, okay, anakuweka nidhamu na kuweka straight, eh? Ulifika vipi kwa stage na kupatana na huyu makanga mpaka mkakuwa na uhusiano mpaka ukapata mimba?
At that time wakati nilikuwa dem, kwenda tao malap ilikuwa ni ndio starehe, yani unapanda gari na ngoma, unaenda tao unarudi, unaenda tao unarudi, like utoki kwa gari. So ile unajua ndio ufanye hivyo lazima utapata ule makanga. So makanga mmoja alikuwa amenikatia kwa gari na sasa ikakuwa ni mimi niko na free gari ticket yangu ya kwenda tao kurudi, like hiyo tu ndio ilikuwa happy yetu.
Okay. So ulikuwa na mabeste zako wakati na mamako alikuwa anajua kwamba that's your life, Ukitoka nyumbani umekwenda?
Ah, no, unajua kitu ya kwanza sijalelewa, nimelelewa kwa kambi. So life nimeishi maisha ya kufungiwa sana. So wakati nilipata ile free space ya kuwa nje, sikutaka kurudi kwa kambi tena.
Okay. Okay. So huyu makanga akakupatia ujauzito?
Aya, akanipatia ujauzito mara ya kwanza tu nikajaribu na hivyo tu ndio nilijipata.
Ukapata mimba.
Yes.
Ulizaa?
Ah, nilizaa mtoto na juu nilikuwa siwezi mlea, nikarudi home. Nikaambia mam nimeamua kurudi nyumbani nikae, kumbe nilikuwa ni para ya kwenda kurusha mtoi home.
Okay.
So kufika kwa hao mama akaniambia karibu kaa nyumbani. Unajua kama mzazi tu vile anaweza fanya. Nikakaribishwa nyumbani nikakaa nikingoja madhe akienda kupika jikoni, mi nikaacha mtoto kwa kiti na nikaondokea.
Akiwa na miezi mingapi?
Alikuwa amezaliwa tu, alikuwa hajakaa.
You had just given birth.
Yes.
So ukamwekea mtoto, ukampatia zawadi yake, ukachomoka.
Na nikachomoka nikarudi sasa kula raha sasa Club Egesa.
Huyu makanga alikukana?
Amakanga alinikana.
Okay. Okay. So ukarudi kwenye maisha kwa kitambo, happy happy, then what happened?
Sasa hapo ndio nikaanza tulikuwa tunaenda kwa mabaa kutoanisha mabuda ile kwenda kuni kama buda anakubuyia pombe na unarudisha unapata pesa, lakini pia hii ikakuwa haipati pesa nzuri. So tukaanza kujiingiza kwa life ya prostitution ile hao mabuda wanajua, unajua saa ingine unakunywa nao wanakuuliza twende tulale na wewe, unataka pesa ngapi? Alafu unaona kwa hivyo unaweza pewa pesa. Unajua bado I'm still young, bado niko na ufala kiasi.
15 saa hizo? Okay. Wow.
Sasa naona saa kumbe unaweza pewa pesa, unaanza kupatiwa pesa. Unajua the age of 15 mtu akikupea thao at that time, juu saizi niko na miaka 36. Sasa 15 years ago, 16 years ago, si unaona thao ilikuwa ni pesa mingi sana.
Okay.
So nikaona this is the way naweza anza kutafuta pesa. So ikakuwa tunatafuta pesa kwa club mabuda huku, alafu tunaenda kujirusha reggae. Sasa si tuko na pesa ya kujibuyia.
So ulifanya ukahaba kwa muda gani?
Seme kama miaka 2 hivi, kwa sababu tena tukaanza kushikwa, alafu nilikuwa tu tena na ile uoga, kwa maana si ati ni maisha yenye nilikuwa nimezoea, ama sikuwa expect ati siku moja naweza jipata kwa kitu kama hii. Yeah.
Mamako aliwahi jua kwamba mtoto wake wa kike ni kahaba tena akiwa na miaka 15?
I see. My mom never knew. Alijua wakati nilichange. Wakati nilienda rehab na nikachange ndiye alijua, kwa maana testimony yangu ndiye alisikia mara ya kwanza.
Okay. Okay. Kipindi hiki uko msichana mdogo miaka 15, ulifanya ukahaba kwa miaka 2, so 15 to 17. Kipindi hiki ukifanya ukahaba ukiwa na umri mdogo hivi, ni vitu gani uliweza kushuhudia, ulipitia nini during this period ukiwa kahaba?
Unyama ya watu. Watu wako na unyama. Unaenda na mtu anakudanganya atajikinga na kunyonga, ajikingi.
Ha?
Watu walikuwa wanakufanyia vituko sana. Yeah.
Did you get sick?
No, I didn't get sick.
Okay. Any STIs?
No.
Yani ulilindwa tu na Mungu.
Yaani Mungu tu alinilinda, alikuwa na sababu yake.
Yeah. Any pregnancy?
No.
Wow.
Nilikuwa nimefundishwa sawa, wakati tulikuwa tumeanza kufanya hizi vitu, mabesti wangu walikuwa wametuonyesha kwenda kufanya family planning. Yeah, and of course nilikuwa nimeizaa sana family planning. Nikitoka Pumwani nilikuwa nimeshaekwa family planning.
Okay. Unasema unaingia na mtu anakunyonga. We? Na safari ya kwanza uliponyongwa, hakuna, unajua kila mtu huwa kuna kale kasauti kanamuongelesha, eh? You know, hukusikia uoga na kusema kwamba sirudi tena. Manake utanyongwa next time utauliwa, you know?
Okay. First of all, growing up for me nilikuwanga na low self esteem. So I always wanted to prove myself. Nilikuwanga natakanga kuprove ya wasee. So sikuwa natakanga kuquit cause tayari nilikuwa nimedrop shule. So I never wanted to be a quitter. Nilikuwa nataka kuonyesha mi naweza. So hata nikifanywa unyama nataka kurevenge. So nikifanywa unyama nika introducewa kwa kuwekea watu mchele kwa tei. So unapata mbuda anakupeleka kwa room, ukifikiria unaenda kulala naye, unamwekea mchele, ana bleki, unavuka na kila kitu.
We?
Sasa Sasa hiyo ndio ikaanza sasa kwa trend sasa, tukaacha hiyo kulala nao, sasa tunawaibia. Unatafuta mtu ama saa ingine sasa tukajipata mpaka tuko na maboi wetu walikuwa wanajua, yani ukitoka na buda nje ya club ati mnaenda kulala, kuna maboi wako hapo nje wanangoja kumnyonga.
Ah? Kuna wengine mshawaumiza?
Si sana.
Mnaumiza lakini kidogo.
So wakati tulikuwa tunafanya hizi, tulikuwa tunaibia watu, tulikuwa tunaona ilifika mahali nikaona hizi pesa hazitoshi. So wakati tulikuwa tunaenda reggae, unajua ilikuwa ni ile hii ni kaa kushindana, yani nani anachafua meza kushinda mwingine.
Ah, pombe.
Yeah, so nani anachafua meza kushinda mwingine. So ikakuwa ni ile zile pesa yani haziko enough. Ikakuwa ni tunatafuta venye tunaweza pata do mob kushinda zenye tuko nayo. So reggae mara mingi
Mlikuwa wasichana ngapi kwa jumla?
at that time tulikuwa wasichana wanne, watano plus mimi.
Okay.
Yeah, so ikakuwa tutafute venye tunaweza kuwa tukinini, na kulikuwa na maboy walikuwa wanatafuta mademu wanaweza kuwa wanafanya shughuli nao. Wakati wa zamani huko ma 19 ma 2000 huko waizi wako mademu wako wanatafutwanga na mapolisi. Yani tuseme kama tuseme mnatembea na waizi alafu ni dem mmebeba bunduki, hakuna venye polisi angekusearch, ingeshika boy alafu unaachwa. So maboy walikuwa wanatafutanga mademu wa kufanya nao shughuli. So si tukaangukia kupata hiyo group nyingine moja ya Kariobangi. So nikajiunga na machali wa Bangu, alafu tukaanza kufanya wizi. Nakumbuka wizi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuhijack matatu, tulihijack number 28. So kazi yetu ilikuwa simple, ilikuwa sawa machali wakitishia raia, si tunachukua. Kitambo kulikuwa na ile paper bag, wacha sasa hii kuna tume. So tunachukua paper bag, tunaweka pori, mtu anaambia mtu awekelea pori simu na masling hizi masilver. So kazi yetu ilikuwa ni kuzichukua, kuzikusanya, alafu tunaenda nazo.
Na ulikuwa uogopi? How old were you ukianza wizi? Too beautiful to be a thief, by the way.
17.
Miaka 17.
Yeah.
Ulikuwa uogopi?
Nimekuambia kutoka kitambo nilikuwa najaribu kujiprove, nilikuwa napenda kuprove a point, nilikuwa nataka kuonyeshana naweza.
Why? Nini ulikuwa unakosa kwa maisha yako?
I had low self esteem, niligrow na low self esteem, so nilikuwa nataka kujionyesha naweza, so anything someone can do, nilikuwa na prove mimi naweza fanya better than them.
Why? Okay.
Yeah.
So mlifanya wizi kwa muda gani? Kando tuna kupora watu, what else did you guys do?
Tulikuwa tunanyonga watu. Kuna ile sema kwa wakati wa kunyonga, ile kitu moja iliwahi niuma sana ni kuna wakati tulinyonga pasta wa Umoja, Deliverance ya Umoja, alikuwa anatoka church, amevaa zile nini za white. What ilifanya nikajua ni pastor ni kwa maana alikuwa amevaa zile nini za white, ile kitu.
Yeah.
So yes.
Padri, si pastor, padri, ni padri eh?
Yeah, so si kwa akili yetu tulikuwa tuko walevi, tumevuta bangi, tumekula miraa, so tunafikiria kona pesa. So tuka najua mbeba sadaka, tukasema hebu kwanza tunyonge huyu pastor, yani atupate hizo masadaka. So there's a way, kuna ile sauti tukimnyonga alikuwa anatoa sauti yani nikaa mbuzi, unajua the way mbuzi ikichinjwa venye inafanya. I really felt for that man that hiyo siku. Na eneo hiyo ndio tuseme kwa zile vitu zote nilifanya vituko ya wizi, hiyo ndio
So ukinyonga, mnanyonga kutesa ama mnanyonga kuua?
tulikuwa tunanyonga kutesa ili tu uachilie. Unajua saa zile unakosa hewa kabisa, inabidi uachilie juu unaona it's either ukufe ama unini. Yeah. So ilikuwa tunanyonga kukuumiza ili uachilie.
Lakini hamkuweza kuua mtu yote.
Si hapana.
Okay.
Yeah.
So huyu padri, why was hii ya padri mbona ilikuwa ni tofauti?
I don't know, lakini ilinikill conscience yangu, nilikuwa sina amani, nilikuwa nikilala namuona.
Okay.
Yeah, lakini tulikuwa tumefanya wizi, so tulikuwa ilifika mali wale machali wote tulikuwa tunaiba nao Kariobangi wote wakapigwa risasi wote. Wale wasichana tulikuwa tunatembea nao pia wakaanza kufa mmoja mmoja. Kwa maana unakumbuka tukiwa tunaiba wale boyfriend wale machali tunaiba nao bado ndio maboyfriend wetu tena, tunazungukana tu. Chali yako akiuliwa unachukuliwa tu na mwingine kwa ile ile group. So ugonjwa iko na tulikuwa tunaogopa ugonjwa hiyo wakati. Unajua machali walikuwa wakisema heri uishi maisha mafupi ya raha Kuliko kuishi maisha marefu ya shida. So walikuwa wanajua, walikuwa wanasema kifo ni risasi, walikuwa wanajua hiyo wakati ndio law ilikuwa imetokea.
We? Hiyo ndio iko vision yenyu, slogan.
Yeah, kifo ni risasi. So hatukuwa tuna, yani walikuwa wanajali kama kuna HIV ama kitu ingine yote, so hawakuwa wanajikinga, hawakuwa wanafanya kitu yote.
So katika hicho kikundi chenyu kuna mtu ambaye yuko alive sasa hivi?
Niko alive.
The five girls. No, of course other than you, the five girls, kuna wengine ambao all died. Na wale vijana.
Yes, hata boys wale wa Kariobangi wote wakauliwa. So nikaenda mtaa inaitwa Kiambio. So juu ya kuhepea Kiambio nilikuwa natafuta peace pia, juu nilikuwa nishachafua sana mtaani. Sasa nikarudi place inaitwa Kiambio. Kiambio na ile plot inaingia tu, nikapata maboy walikuwa ni machokora, alafu sasa wameweza kuja kuoga, wamekomboa nyumba. Nikawaonyesha, wacha niwafundishe kutafuta pesa. So nikawafundisha wizi. So kwa hii group ya Kiambio mimi ndio nilikuwa mkubwa wao, mimi ndio nilikuwa kusema.
Okay.
So nikaanza kuwafundisha. Alafu sasa hii wakati tulikuwa tuna hijack hatukuwa tuna hijack magari, but tulikuwa tunaibia watu vitu kwa nyumba. Tulikuwa tunaruka kwa nyumba third floor, fourth floor. Tulikuwa tunajua kuruka na nje, unarusha kamba ina na nini na chuma inashikilia, alafu unapanda. Nyuma ni jikoni, mara mingi wali jikoni. Ukibisha unajua mtu anashindwa, ai, nani ako jikoni? By the time unafungua tunaingia, unatusaidia hata kubeba vitu zako ukitupelekea chini.
We. Okay. Ulifanya kwa muda gani na nini kilikubadilisha, Diana?
Nilikuwa nimechoka, nilishikwa mara kadhaa, nilishikwa sana. Nilikuwa yani nimejulikana na mapolisi, si juu ya sifa nzuri, sifa mbaya. Every time police station, every time Lang'ata Women Prison.
Umefungwa kwa miezi mingapi kwa the longest?
The longest nimekaa ni 3 months.
Okay.
Nilikuwa natolewa.
Na nani, mama?
Mam na pia mabeste. Unajua mabeste huwa tunachangiananga kutoana.
Okay.
Yeah.
So what changed you? Nini kilikubadilisha?
So ilifika mahali nikachoka na mabeste wangu hao wakiambiwa wakaanza pia kuuliwa. Mmoja aliuliwa mob justice, nikiona mpaka kichwa venye inapasuka. So also I think this thing ilifanya nikakuwa more in addiction, cause always nilikuwa nikiziona hizi vitu, nilikuwa naona kabisa hizi vitu venye zina na yani kila saa nikikuwa sober naona venye watu wamekufa, naona mamwili, naona nini. So always nilikuwa nataka kuwa hai, nilikuwa natamani sana nikuwe hai so that nisikumbuke, nisione. Sasa ilifika mahali mabesti wangu wakiambiwa pia wakauliwa wote wote, nikabaki tena hivi peke yangu, nimesimama. Nikajiuliza kama ni kwa nini yani mimi Mungu ananichagua. Nilikuwa nimechoka na life. Ilifika mahali nikajaribu, I attempted suicide mara tatu na
Ukufaulu.
sikufaulu. So I went home, back home, nikaanza kana mam. Naye mam sasa huko tena nimeanza kuibia vitu mam, juu sijazoea kukaa udu, nimezoea kukaa na pesa, nimezoea kukunywa. Sasa naanza kuibia mam vitu nikiuza. Yeye fika mahali mama akaniambia amechoka, hawezi taka kaa na mimi. Mabro wangu naye pia wamechoka, wanaibika kwa na sister mwizi, juu mimi ndo dem peke yake. So nikaenda mtaani, nikabeba nguo zangu nikaenda sasa kuishi street. Sasa nilikuwa nimepewa mahali pa kulala kwa baa fulani, kwa nalala kwa hiyo baa, lakini nafanya kazi free ndio uweze kupata mahali pa kulala, alafu pia kutoanisha watu. So tukaanza kuishi huko, nikaanza kunywa huko. Ikafika mahali yani nimekunywa, nimechoka mpaka sasa imefika mahali naona hii ni rock bottom kabisa kwa life yangu. Ilikuwa 2015, nilikuwa na 40 kgs. Nimekonda mtaani, watu wananisengenya, wanasema huyu ni msick, watu hawataki, hakuna mtu, yani kila mtu akiniona ananikimbia. Kitu ya kwanza mimi ni mwizi, kitu ya pili yani sina hata usafi, nilikuwa nimeparara. So watu walikuwa wamenidharau, watu walikuwa wamenichukia. So ilifika mahali nikapea tu God ultimatum, nikamwambia God, it's either you change me or you kill me. Juu nimejaribu kujiua, sikufi. So God, niue ama unichange. But hapo ndio nilipata mtu ambaye aliniona tu kwa baa, alafu akataka kujua story yangu ni aje, mbona nimefika na kaa hivyo. Alafu alikuwa anaambiwa aude kwao hata ni hawana shida, sijui nini anaji. So akapigia mamangu simu, alafu ndio akasema venye wanaweza taka kunisaidia.
Okay. Kwa hivyo kuna watu walikuja ndio kukupata kwa kusaidia, eh? Wow, miaka mingapi sober?
Niko na 5 years sober.
Wow. Mtoto wako yuko wapi?
Mtoto wangu amemaliza shule, ako university.
Okay, a girl or boy?
A girl.
Okay. Kuna wakati mwingine unashikwa na wasiwasi, pengine atakuwa atafuata nyanja zako.
Sijawahi kuwa na wasiwasi kwa sababu mara mingi anajua story yangu na huwa anasikiza story yangu sana kwa kila mahali nikienda show namwambia lazima asikize. Kwa sababu ya nini? Nataka imsaidie yeye mara ya kwanza, kando isaidie watu wengine pia yasaidike.
Imsaidie kwanza. Kipindi cha nyuma umesema kwamba ulikuwa na kitu kinaitwa self doubt, okay, ujiamini, you really wanted affirmation. Okay? Babako yuko wapi?
My dad alikufa.
Okay. Would you blame your mother, okay, for what you're going through as a child?
At that time wakati nilikuwa mtoto mdogo nilikuwa na blame my mom, but after everything na nikakuja ku change life yangu, I blamed myself because nilikuja kuona the choices that I made in life ndio zilinifanya nifike mahali nilifika. Kuna watu wengi sana wanazaliwa bila wazazi na wanafaulu. Kuna watu wengi sana wanakaa. Mimi nilikuwa na huyo mama, hata ingali angenichapa ama angefanya nini, it was ni choice yangu mbaya nilichagua kufuata kenye nilifuata.
Sasa hivi unamlea mtoto wako tofauti vipi na jinsi ambavyo ulilelewa wewe?
Siwezi kuambia na just tangu ni mwache kwetu 2015 ndio nilienda rehab, so kutoka rehab nikaenda shule direct, so sijawahi kaa naye, sijawahi kaa naye.
Okay, hujaimlea?
Hata 2015 ndio aliweza kutaja jina ya kwanza kuniita mama.
Okay. Uhusiano wako na ya mtoto wako uko vipi?
Sahii siwezi sema ni mbaya kwa sababu Mungu amerejesha uhusiano.
Okay. Je, unajuta?
Siwezi sema najuta, siwezi sema najuta. Yes, kuna mambo mingi sana kwa maisha ambayo sija accomplish, lakini siwezi sema najuta kwa sababu huwa nachukulia story yangu kuwa ni it was a way God alitaka nipitie ili watu wengine nao wasaidike kwa hiyo story.
Okay. Thank you very much. Maneno yako ya mwisho kwa msikilizaji anayesikiliza kipindi sasa hivi, ana mtoto wa kike, okay? Unaweza kusema vipi?
Naweza mwambia asi lose hope, asi lose hope, cause God, Yesu alikuja kwa wale ambao wamepotea, na saizi anaweza kuwa anafikiria labda ni mwisho ama maybe hawezi change. Hakuna mtu hawezi change. Hata mimi sikuwa, hakuna mtu alikuwa anafikiria anaweza change, lakini yani kama uko na ule mtu ambaye anasuffer na madawa za kulevya, msichana ambaye unaona kama maisha yake ni nini, kitu ya kwanza tu ni mpatie upendo, mpatie upendo na umuombee na anaweza change.
Okay.